Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mondi TV, usikose kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata notification zetu. Asante. Katika habari za masuperstar, leo tumedondokea mpaka kwa mwanadada Zuhura ambaye kwa jina la superstar anajulikana kama Zuchu kutokea katika lebo kubwa ya Diamond Platnumz Baby, na maanisha WCB, WC Benga. Leo katika ubuyu ambao tuliopata bado wa moto moto na kumegea kidogo tu, Zuchu atoa kauli ya kusema sasa ndoa yake na Diamond Platnumz imekwisha uiva. Ni baada ya kungojea kwa lazima pamoja na mwezi mtukufu wa Ramadhani kuweza kukatika na kuisha hapo jana, na leo ni Idi pili. Zuchu atoa kauli hii na kusema sasa mambo yamekwisha uiva na kila kitu atakiweka hadharani hivi karibuni. Tuliongea naye kwa kupitia mtandao wa simu ambao tulimpigia zaidi ya mara tatu, lakini hakuweza kupokea, na baadaye alitutumia teksti, nipo kwenye kikao. Lakini baada ya muda mfupi kikao chake alijaribu kunivutia waya katika sekta yangu, na mimi nikajaribu kuongea naye moja kwa moja ikiwa live, na nukuu aliyasema haya: this time nimemaliza katika yale mambo ambayo tulikuwa tukiyashughulikia mimi na mwenzangu, kwani nahitaji mwenzangu abadilike zaidi, na ndio maana tulikuwa katika kikao kikubwa zaidi cha kujengana katika hali ya ndoa. Kwa hiyo mimi naamini kuwa kutokana na tabia ya mwenzangu na tabia nilokuwa nayo mimi, pasipo kujengwa na watu wazima ambao walishakaa katika ndoa zaidi ya miaka 30 mpaka 40, kwa kweli hatuwezi kudumu, na sitamani kuishi na msanii huyu, msanii mwenzangu ambaye Diamond Platnumz, siku mbili tatu tumeachana, inakuwa ni aibu kwangu. Mimi ni kama mwanamke, nahitaji kuwa mama mwenye familia, nahitaji kuwa mwenye mama ambaye ninayedumu katika mahusiano lakini sio kuzaa na mtu tofauti wa tofauti. Basi Zuchu akaendelea kufunguka na kusema ya kwamba hivi sasa hamtakuja kuamini kumwangalia Diamond Platnumz akiingia katika sehemu za hekalu za Mungu na kuanza kuswali, na maanisha misikiti, na kuingia kuanza kuswali muda wote. Na maana kubwa, wasanii wengi ambao wako katika industry ya music na haswa masuperstar wanakosa muda hata wa kuingia katika majumba ya ibada na kuweza kuomba kwa Mungu, lakini watu hawa hutumia muda mwingi kuingia klabu na kufanya vitu vyao, hutumia muda mwingi wa starehe na kusahau katika sehemu za ibada. Basi Zuchu akaendelea kufunguka na kusema ya kuwa familia yangu nashukuru, inshallah wamenijalia, wamenipa baraka zote katika hii safari yangu. Hata hivyo naamini ndoa yetu itakuwa sio kubwa sana na tuhitaji kuifanya ya kifahari, kwani tunahitaji pesa hizo za kifahari ambazo tungehitaji kufanyia katika shughuli yetu, ni heri tukaitengenezea familia yetu ikakaa vizuri zaidi, kwani hapa nilipo pia natamani kuwa na ujauzito ili niwe mama familia, lakini nasubiria swala la ndoa litimie ili na mimi nije kuitwa mama. Tamani kuitwa tena Zuhura, nataka niitwe mama, nami niwe mama mpambanaji, mama mwenye familia kama alivyonizaa mama yangu, basi na mimi niwe hivyo hivyo katika familia yangu. Upendo wangu ukamwangukie Mr. Diamond Platnumz muda wote, siku zote. Akichelewa nimlilie, akichelewa nimtafute, akichelewa niumie muda wote. Lakini si kwa sasa, mahusiano ambayo ya kuungaunga haijulikani wala haieleweki, bali tu imekuwa ni maumivu makali. Kwa hiyo kwa sasa tunahitaji kuingia katika mahusiano ya ndoa kikamilifu zaidi. Aliyazungumza hayo Zuchu. Basi akaniambia pia ikifikia tendo kamili atanivutia waya na kuniambia. Kwa hiyo usikose kusubscribe, kulike na kucomment ili kuweza kupata ubuyu wa moto hapa Mondi TV. Asante.